Ya marehemu Mahmoud Ali Bwato. Familia hii imeteseka kwa miaka 27 sasa juu ya kupata umiliki wa ardhi yao iliyoporwa miaka hiyo iliyopita mara tu baada ya kifo cha baba yao. Familia hii inamlilia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kuwasaidia kurejesha uhalali na hati miliki ya ardhi yao kwa familia hii. Historia hii ya miaka 27 ya familia hii ni ya kusisimua zaidi. Utasikia madhila walioipitia baada ya kuporwa ardhi yao na mtu aliyekuja kama Msamaria mwema aliyetaka kuwasaidia mara tu baada ya kifo cha baba yao. Msamaria mwema huyu alitumia udhaifu wa familia hii ya kuachwa na watoto yatima 15. Marehemu Mahmoud Ali Bwato alioa wake wanne, wake wawili wakitoka Tanzania bara, lakini wake wawili kutoka Tanzania visiwani, yani Zanzibar. Tangu wakati huo, baada ya kifo cha baba yao, madhila mengi ya kuporwa ardhi yao wameipitia, ikiwa pamoja na kufukuzwa na kukaa kwenye mabanda, hali iliyopelekea baadhi ya watoto wa familia hii kukosa elimu, lakini pia kugombania haki yao kupitia kwa mtu aliyewapora ardhi akitumia nguvu ya madaraka na fedha. Hii leo ni miaka 27 sasa imepita. Matumaini yao yako kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye wanaamini atawasaidia kurejesha hati halali ya familia hii ili waweze kuishi kwenye ardhi yao kwa amani na utulivu.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais, huu mgogoro wa ardhi wa kiwanja hichi umedumu kwa muda wa miaka 27 na sasa tangu mwaka 1997 baada ya kifo cha marehemu Mahmoud Ally Hamad Bwato. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kutokana yeye ndo mtu wa mwisho, yeye ndo hata vifungu vya sheria tukiviona humu kwenye mkuu wa wilaya vinamtaja Mheshimiwa Rais, vimetajwa mu vifungu namba fulani na namba fulani. Kwa hiyo sisi tunachomwelekezea kilio chetu ni kwake yeye. Tumeshateseka sana, hatuwezi tukaongea mengi. Unaona, na hivi kwenye sura zetu hata akituona atatuona kama yani hatuna huzuni kwamba ile akilio ya nini, lakini ndani ya moyo wetu tunajikaza tu, tumechoka sana. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa mwisho, tunaomba alifuatilie kwa kina ili swala letu na tupate hati yetu milki, tukae na amani. Kutoka na wao wale washatutisha sana, washaleta vurugu sana hapa. Sisi wenyewe tunakaa roho juu juu vile vile, lakini haki ye mwenyewe ni kama rais aitizame.
Mimi ni mke wa marehemu Mahmoud Ally Hamad Bwato. Kwa vile tumeishi hapa maisha mengi, tumepata shida sana kukaa kule nje, tumekaa miaka mingi sana mpaka watoto wamekuwa wameweza kufuatilia. Kaka yao yule ndo alifuatilia, ndo mpaka naye Mungu akamjalia ukampata umauti. Sasa ndo ikawa tabu sasa hapo, ikawa ni mvutano mpaka hao mabibi ndio wameweza kuja kutusaidia. Sisi kilio chetu kikubwa kurudishiwa hati yetu, ndo kikubwa tunachokiomba, maana kwa sababu hapa hatuna amani, hatuna amani. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asikie kilio chetu, kikubwa ni hicho, hatuna zaidi. Yule bwana kwa sababu yeye alikuja kwa gea kwamba ataweza kutusaidia, watoto watawasomesha, na kuna mtoto mmoja huyo hapo mdogo akasema mimi nitawasomesha watoto wote na watu atawasomesha, lakini hakusomesha hata huyo mmoja, hakusomesha hata mtoto mmoja. Changamoto tulizipata nyingi sana, huwezi ukazielezea zote, lakini tumezipata nyingi sana.
Sisi tunaomba hivyo, tunakuomba Mama Samia, huko uliko uione hii familia, mama yetu, familia hii ipate haki yao. Wamesota miaka mingi mingi, hawa wengine wadogo wanafanya kuhadisiwa tu.